Elimu ilitolewa kwa makundi mbalimbali ya wananchi kwa kutumia mbinu ya matumizi ya TEHAMA na mbinu za ana kwa ana kwa lengo la kuongeza uelewa na kubadili mtazamo wao katika kuzuia na kupambana na rushwa na kuwezesha wananchi kuchukua hatua stahiki. Jumla ya kazi 13,177 za uelimishaji umma zilifanyika. Tuliweza kufanya semina 2664, mikutano ya hadhara 2965, maonesho 326, vipindi vya redio na televisheni 411. Tuliweza kuandaa makala 618. Tuliweza kufanya mikutano na waandishi wa habari 64. Tumeweza kuandaa majarida 6, machapisho 9, lakini pia tumeweza kuimarisha klabu za wapinga rushwa 6,054. Kati ya hizo shule za msingi ni klabu 3,911, shule za sekondari 2,075 na vyuo klabu 68. Walengwa katika uhamasishaji huu ulikuwa ni wananchi kwa ujumla, watumishi wa umma na taasisi zisizo za kiserikali, vyama vya siasa, viongozi wa dini, sekta binafsi, waandishi wa habari, wasanii, wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU inatambua umuhimu wa ushiriki wa vijana kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo katika kipindi hiki ushiriki wa vijana umeendelea kupewa kipaumbele kwa kuimarisha klabu za wapinga rushwa shuleni na vyuoni kama ambavyo nimeeleza hapo juu. Lakini tulishirikiana na Chama cha Skauti Tanzania pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kutoa mafunzo kwa wawezeshaji ili kuupitia mwongozo wa mafunzo wa kuwafundisha vijana wa skauti kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Mafunzo haya yalilenga kuwaongoza wawezeshaji ili wafundishe vijana wa skauti kuwa waadilifu, wawajibikaji na wazalendo kuanzia wao binafsi katika familia zao, jamii na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kutokana na ushirikishwaji wa wananchi kupitia uelimishaji umma, yamekuwepo matokeo chanya katika kuzuia vitendo vya rushwa na ubadhirifu nchini, ambapo wananchi wamekuwa ni sehemu ya mafanikio ya vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuwafichua wanaojihusisha na vitendo hivyo, kutoa ushahidi mahakamani na pia kutambua wajibu wao wa kusimamia miradi ya maendeleo kwa kushirikiana na serikali. Mheshimiwa Rais, kazi za uelimishaji umma zimeelezwa kwa undani katika taarifa kuanzia ukurasa wa 26 hadi ukurasa wa 40. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni eneo la uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi cha mwaka 2021/22 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 14.2 na dola za Kimarekani 14,571. Kati ya fedha zilizookolewa, shilingi bilioni 8.4 zilitokana na ukwepaji kodi na fedha hizi ziliingizwa kwenye akaunti ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Shilingi bilioni 2.6 zilidhibitiwa na kurejeshwa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyokusudiwa pamoja na wananchi waliokuwa wamedhulumiwa kwenye vyama vya msingi katika mkoa wa Manyara, Rukwa, Katavi, Kigoma, Morogoro, Mtwara, Simiyu, Pwani, Songwe, Tanga na Mwanza. Aidha, TAKUKURU ilifanya uchunguzi na kukamilisha jumla ya majalada 1188 yakiwemo majalada 16 ya rushwa kubwa. Uchunguzi wa majalada ya rushwa kubwa ulihusisha ubadhirifu wa fedha za mradi wa mabasi yaendayo haraka Mwendokasi, jumla ya shilingi bilioni 8, ubadhirifu wa fedha za NHIF shilingi bilioni 3 na ubadhirifu wa fedha za benki ya NBC shilingi bilioni 4.7. Mheshimiwa Rais, majalada mengine yaliyokamilika ni pamoja na majalada 100 yaliyotokana na taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, majalada 8 yaliyohusu ubadhirifu wa fedha za mradi wa mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, majalada 34 yaliyohusu ubadhirifu wa fedha za wanachama wa chama cha ushirika wa kilimo na masoko AMCOS mkoani Simiyu, na tumeweza kukamilisha majalada 23 kati ya 37 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.97 yaliyohusu uchunguzi wa miradi iliyotuhumiwa wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuwa na vitendo au viashiria vya rushwa. Majalada 201 yalihusu uchunguzi wa vitendo vya rushwa katika ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kesi 468 ziliamuliwa mahakamani ambapo kesi 282 sawa na asilimia 60.26 watuhumiwa wake walikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini, na kesi 186 sawa na asilimia 39.74 watuhumiwa wake waliachiwa huru na mahakama. Kesi mpya 646 zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali hapa nchini, zikiwemo kesi 10 zilizohusu rushwa kubwa ambazo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Vile vile TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifanikiwa kutaifisha mali zenye thamani ya shilingi bilioni 2.05. Mheshimiwa Rais, pamoja na maelekezo mengine, ulielekeza TAKUKURU kwenda kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Ninapenda kujulisha kuwa TAKUKURU inaendelea kutekeleza maelekezo yako kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, ambapo kupitia uchunguzi mbalimbali tunazozifanya, hususan uchunguzi wa mkataba wa mauziano ya gesi kati ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Pan African Energy Petroleum Tanzania, tuliweza kudhibiti hasara ambayo ingeweza kutokea inayokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 40.73 sawa na shilingi bilioni 81.99 za Kitanzania ambayo serikali ingepata kutokana na shirika la umeme kutozingatia masharti ya mkataba. Mheshimiwa Rais, baada ya TAKUKURU kubaini hasara ambayo serikali ingepata, iliwaita TANESCO na PAIT kwa nyakati tofauti na kupitia majadiliano, PAIT walikubali kuwapa haki TANESCO ya kutumia gesi ya thamani ya dola milioni 40.73. Mheshimiwa Rais, napenda kujulisha kuwa tayari TANESCO waishalipia gesi husika, hivyo kupata haki ya kutumia gesi hiyo. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya makubwa yamepatikana kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali unayoiongoza kupitia uchunguzi na mashtaka kwa kuhakikisha kuwa mali zote zinazopatikana kwa njia za rushwa zinataifishwa kwa mujibu wa sheria. Kazi za uchunguzi na mashtaka zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 41 hadi wa 45. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Ni takwa la kifungu cha 4 na 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ambalo linaitaka TAKUKURU kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ili kuongeza ufanisi wa kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2021-2022, wadau wa ndani ambao TAKUKURU imeshirikiana nao ni pamoja na wananchi, Wananchi ni wadau wetu muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Mamlaka za serikali, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA, Women Fund, Tanzania Trust na vyombo vya habari. Na upande wa wadau wa nje ni Idara ya Maendeleo ya Kimataifa ya Uingereza, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Basel Institute of Governance, Konrad Adenauer Stiftung, CAS na UNDP. Taasisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeendelea kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa itifaki na mikataba ya kikanda na kimataifa kama ifuatavyo: Mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya Rushwa, Mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, Itifaki ya SADC ya kupambana na rushwa. Na kutokana na ushirikiano huo tumeweza kushirikiana na wadau katika miradi mbalimbali kama vile mradi wa kujenga uwezo wa taasisi zinazosimamia utawala bora awamu ya tatu unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, mradi wa Tuungane namba 2 wa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa unaofadhiliwa na CAS, mradi wa kujenga uwezo endelevu wa mapambano dhidi ya rushwa nchini, yaani Building Sustainable Anti-Corruption Action in Tanzania unaofadhiliwa na Foreign Commonwealth Development Office, mradi wa Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono unaofadhiliwa na Women Fund Tanzania, mradi wa matumizi ya teknolojia katika kuzuia vitendo vya rushwa kwenye sekta ya afya nchini chini ya ufadhili wa UNDP. Wadau hawa kupitia mradi huu waliendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kuipatia taasisi mafunzo na uboreshaji wa miundombinu ya TEHAMA. Taarifa ya kina imeelezwa katika ukurasa wa 49 hadi ukurasa wa 60. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni uimarishaji wa TAKUKURU. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inashukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa vitendo na kuimarisha taasisi katika maeneo yafuatayo. Mheshimiwa Rais, ulitupatia kibali cha kuajiri watumishi 380 ili kuhakikisha kuwa TAKUKURU inakuwa na rasilimali watu inayokidhi mahitaji. Pia tulipata kibali cha kubadili kada watumishi 112 kutoka wachunguzi wasaidizi kuwa wachunguzi. Lakini pia tuliweza kupata uwezeshaji uliotuwezesha kufanya mafunzo kwa watumishi 984 kwa lengo la kuwajengea uwezo na uweledi katika utendaji wa kazi. Pamoja na hilo, tumepatiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya TAKUKURU wenye thamani ya shilingi bilioni 22.3, na jengo hili mpaka sasa ujenzi wa basement floor, ghorofa ya chini, pamoja na ujenzi wa floor ya kwanza hadi floor ya 4 umekamilika na sasa sakafu ya ghorofa ya 5 unaendelea. Pia TAKUKURU ilipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 katika mfuko mkuu wa serikali kwa ajili ya maendeleo, na fedha hizi zimetumika kujenga ofisi ya mkoa wa Simiyu. Utakumbuka Mheshimiwa Rais, ulipita ukaona ofisi yetu tulikuwa tumepanga kwenye jengo. Sasa tunashukuru serikali tumeweza kupata uwezo wa kujenga ofisi yetu. Tumejenga ofisi Iringa, ujenzi unaendelea. Tumejenga ofisi wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe na Nyasa mkoa wa Ruvuma. Pia fedha hizi zilitumika kujenga uzio kwa lengo la kuimarisha usalama kwenye ofisi yetu ya Masasi mkoa wa Mtwara na Bahi mkoa wa Dodoma. Vile vile fedha zimetumika kukarabati majengo ya TAKUKURU mkoa wa Dodoma, Mwanza na ofisi ya Chato mkoani Geita. Kazi za uimarishaji TAKUKURU zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 61 hadi wa 63. Mheshimiwa Rais, tathmini ya hali ya rushwa nchini.
Hali ya rushwa. Kutokana na juhudi za serikali unayoiongoza, mapambano dhidi ya rushwa yameendelea kuimarika. Hali hii inadhihirishwa na utafiti uliofanywa na Afrobarometer kupitia asasi ya kiraia inayoitwa REPOA katika taarifa yao ya mwaka 2022 umeonyesha kuwa asilimia 77 ya wahojiwa walikuwa na mtazamo kuwa rushwa imepungua kulinganisha na mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, pamoja na Tanzania kuonekana kupiga hatua, kuna maeneo ambayo bado yana changamoto na yanahitaji kuimarishwa ili kuweza kupiga hatua zaidi. Kwa mujibu wa viashiria vya kimataifa, ili kupima kiwango cha rushwa, vigezo vinavyotumika katika nchi vinagusa mawanda mapana ya sekta mbalimbali za umma kama vile sekta ya fedha, sheria, usimamizi na udhibiti wa biashara, siasa na demokrasia, haki za binadamu, uanzishwaji na usimamizi wa biashara za ndani na za kimataifa, mahakama, vyombo vya ulinzi na usalama, ununuzi wa umma, bunge na kadhalika. Mathalan, kwa Tanzania kiwango cha rushwa kwa mujibu wa kigezo cha Corruption Perception Index kinachopimwa na taasisi za kimataifa ya Transparency International kilichofikiwa kwa miaka kadhaa kinatokana na kujumuisha viashiria au indices kutoka vyanzo vya tafiti tofauti 9 zenye vigezo tofauti. Katika upimaji wa mwaka 2022, taasisi ilionekana kufanya vyema katika vigezo 6 kati ya 6 na kushuka kutoka alama 39 mwaka 2021 hadi alama 38 mwaka 2022. Vigezo hivyo vilivyoshuka ni vile ambavyo vinatokana na utafiti katika maeneo yafuatayo: utafiti unaoangalia rushwa katika biashara za kimataifa, kodi, ununuzi wa umma na leseni, pamoja na uwezo wa mahakama katika kutoa haki. Utafiti unaoangalia mamlaka ya serikali, rushwa, uwazi katika serikali, haki za binadamu, usalama, mamlaka za usimamizi na udhibiti, na haki za raia pamoja na haki jinai. Utafiti unaoangalia mifumo ya uchaguzi. Kutokana na matokeo hayo, kuna umuhimu wa wadau kuweka mikakati madhubuti ili kufanya vizuri zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Na kwenye hili, Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa jitihada kubwa ambazo unazifanya. Tumeona swala la demokrasia, mikutano ya kisiasa imefunguliwa, swala la uwekezaji tumeona hatua ambazo unazichukua. Tunaamini kwa kipimo cha mwaka 2022-2023 nchi yetu itapiga hatua zaidi. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa utendaji kazi wa taasisi kwa mwaka 2022-2023. Pamoja na jitihada kubwa ambazo zimeendelea kuchukuliwa katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi hapa nchini, bado changamoto ya uwepo wa vitendo vya rushwa hapa nchini ipo. Katika kipindi cha mwaka 2022-2023, taasisi itaendelea kuzingatia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, itaendelea kuzingatia mpango mkakati tuliojiwekea katika kutekeleza majukumu yetu, dira ya maendeleo ya taifa ya 2020-2025, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, maelekezo ya serikali na mipango mbalimbali ya kitaifa katika kuweka nguvu kubwa za mapambano dhidi ya rushwa kwa kuzingatia vipaumbele vya kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea, kuendelea kushirikiana na wadau. Na kwenye hili, Mheshimiwa Rais, tumeanzisha programu ya TAKUKURU Rafiki yenye lengo la kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Tutaendelea kuelimisha umma ili kupata uungwaji mkono. Tutaendelea kufuatilia vitendo vya rushwa na kuchukua hatua stahiki katika ununuzi wa umma, ukusanyaji wa mapato ya serikali pamoja na maeneo ya utoaji wa huduma.
Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wadau wa ndani na nje katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Tutaendelea kuimarisha mifumo ya TEHAMA kwa lengo la kuongeza ufanisi wa utendaji wetu wa kazi. Mheshimiwa Rais, utakumbuka pia ulituelekeza kwenda kupitia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ninapenda kujulisha kuwa tayari maelekezo yako yametekelezwa na sheria husika imepitiwa na maeneo yanayohitaji maboresho ya kiutendaji na kisera yameainishwa, maoni ya wadau yamepokelewa na kufanyiwa kazi, na rasimu ya waraka wa mapendekezo ya marekebisho ya sheria umeandaliwa kwa ajili ya kuwasilishwa Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa utendaji kazi wa TAKUKURU umeelezwa kwenye ukurasa wa 76 hadi 77. Mheshimiwa Rais, ninaomba nihitimishe kwa kutoa shukurani kwa niaba ya yangu binafsi, lakini kwa niaba ya watumishi wenzangu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Tunaendelea kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. TAKUKURU inakuahidi kuwa itaendelea kuongeza juhudi katika kudhibiti vitendo vya rushwa kabla havijatokea kwenye rasilimali za umma, hususan utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, ninakuhakikishia kuwa TAKUKURU iko imara na haitakuwa na muhali kwa mtu yoyote awaye atakayejihusisha na vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, ninaomba sasa nikukabidhi nakala ya taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha mwaka 2021/22.
Asante.